Kubera akazi se yakoraga,
Kwa sababu kazi ambazo baba yake alikuwa akizifanya,
yari amaze iminsi adataha mu rugo.
Alikuwa ni siku nyingi hakuje kwa nyumba.
Ni ukuvuga ngo nagiye kureba se
Na nilienda kuangalia baba yake,
amaze imyaka 3.
Na ilikuwa ni miaka 3 hatuonane na yeye.
Ni ukuvuga ngo umugabo wanje nawe muheza agaciro
Mzee wangu ninampa heshima Kwa kazi ambazo amezifanya.
ku byo yakoze. Yakoze mu gihe cyiwe. Kaba mbwiye abadamu b'abasirikari bari hano,
Ninaambia wamama ambao walikuwa ni wamama wa jeshi, nilikuwa nikiwafariji, Nami ninasema poleni kwa sababu nami nimefarijiki.
kababwira ngo mwihangane, naje ndihanganye. Murabizi kuko umwana w'umusirikare adasanzwe.
Na mnajua watoto wa wazee hao
Tibasanzwe.
Si watoto wa kawaida.
Yesu ahimbazwe.
Bwana wetu atukuzwe.
Biragoye uyu munsi wa none kuvuga ngo Yesu ashimwe.
Siku ya leo ni ngumu kwangu kuweza kuongea Mungu atukuzwe,
Ariko bazatubwira ngo mu byago no mu makuba, bazatubwira ngo mu byago no mu makuba tugomba gushima Imana.
Lakini neno la Mungu linatuelezea wakati wa shida na furaha ni lazima tushukuru Mungu.
Mbere ya byose nshimiye Imana kuba mpagaze hano
Nashukuru kwa kuwa nimeweza kusimama hapa
iruhande rwa Divine.
Mbele ya mwenda zake.
Nyabisabye Imana ngo nkomere.
Nimeomba Mungu anipe nguvu na kuweza kusimama.
Kujya bavuze Divine yitwa Sirabahenda Uwase.
Ni kama gisi walivyowaambia alikuwa akiitwa Sirabahenda Uwase Kibasumba,
Kibasumba. Kandi amazina yiwe ni aya nyirayo.
Na majina alikuwa ni yake kweli, Kwa sababu ndiyo gisi alikuwa amefanana.
Kubera ariko yasaga. Iryo zina rya Sirabahenda,
Jina ya Sirabahenda,
twebwe iwacu titwagira amahirwe yo kugira abantu benshi.
Familia yetu imepoteza watu wengi,
Niyo mpamvu data bukwe yari yaramwise gutyo.
Na ndiyo maana shosho wake alikuwa amemuita hivyo, Baba yake alikuwa amemuita hivyo,
Baba yake. Kubera yuko ise yari yaragize amahirwe yo kugira abana benshi,
kwa sababu yeye guka hajapata watoto wengi,
aravuga ngo abana biwe ni mazina yiwe.
Na watoto wake akawaita majina hayo, Naye akamuita watoto wake akawaita majina ya baba yake Isirabahenda.
Aravuga ngo ni Sirabahenda. Bose niko bitwa.
Na watoto wangu wote ndio gisi wanaitwa.
Abo tuba tujana mu mishinga bazabumva baguma guhamagara iryo zina,
Wale ambao tunaenda mahali tofauti wanajua hiyo jina,
yuko ari se wabise,
ni kwa sababu ni majina ambayo baba yake amewapatia, Kwa sababu kuna sababu.
kubera hari impamvu. Nkaba mpagaze hano nshimira aba bantu bose
Ninasimama hapa nikiwashukuru watu wote Ambao wamekuja kutufariji.
badutabaye. Ni ukuri ndabashimiye bene data.
Kwa kweli ninawashukuru,
Mwavuye mu ntara zitandukanye.
Mmetoka mahali tofauti,
Ni ukuri mwasize ibyanyu,
mmeacha mambo yenu,
mwasize utuzi,
mmeacha kazi zenu,
ariko muravuga ngo reka muze kudutabara.
Lakini mkasema mkuje kuweza kutufariji.
Sinoshobora kuvuga amazina yanyu
Siwezi nikataja majina yenu kwa sababu siwezi nikawajua nyinyi wote,
kuko sinobamenya, ariko aho buri muntu wese yicaye,
lakini mahali wewe unaketi, tiketi zako ambazo umetoa, muda wako ambao umetoa,
amatike yanyu mwatanze, imyanya yanyu mwatanze, Imana yo mu ijuru ibampere umugisha.
Mungu awabariki.
Kandi murabizi ko twese ariyo nzira.
Na mnajua sisi wote ndiyo njia.
Uba ukomeye,
Ukiwa na nguvu, wala ukiwa wewe ni mdhaifu, ukiwa ni mrembo, ukiwa wewe sio mtu mzuri, Sisi wote ndiyo njia.
uba woroheje, uba uri mwiza, uba utari mwiza, twese niyo nzira. Nkaba mbabwiye ngo mukomere.
Ninawaambia mfarijike, Hata na mimi nimefarijika.
Naje nakomeye. Yuko dusuye iwabo mubiri,
Tukirudi kwa mwili,
Divine ntaba yapfuye.
Mtoto wangu hangekufa Kwa sababu ya sababu,
Kubera impamvu. Ariko kuba byarategujwe n'umugambi w'Imana,
lakini kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu,
Divine agomba gupfa.
Mtoto wangu lazima aende
Kubera impamvu.
Kwa sababu ya sababu.
Kubera Divine mubona hano Kibasumba Uwase,
Mkiona mtoto wangu huyu ambaye amelazwa hapa,
aba bantu bose bakumanye kubera impamvu ziwe,
kwa sababu nyinyi wote mmekuja kwa sababu yake,
ni ukubera yagiraga inshuti nyinshi.
Ni kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na marafiki wengi.
Mugiye no kubigenzura nta kindi kiriyo kiri aho abana b'abakobwa cyabuze abasore bangana gutya.
Na hata ukiweza kuangalia, nadhani naweza kuwa ni mara ya kwanza kuona vijana wasichana na vijana ambao wamekuja kwa matanga kama siku ya leo.
Ariko Divine ni umukobwa udasanzwe.
Ni kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto ambayo ni wa ajabu.
Kubera Divine yaragwaye,
Kwa sababu mtoto wangu amegonjwa, Nikashangaa.
arantangaza. Aragwara arankomeza.
Aligonjwa lakini ameendelea kunifariji.
Akaba nije ucika intege.
Mimi nilikuwa nikiwa mdhaifu na mnyonge,
N'abandi bose bamusuye,
na watu wote ambao wamekuja kumwona,
bamubaze ngo se umeze gute,
yule mtu alikuwa akimswali,
akababwira ngo iko sawa.
Anawaelezea kwamba yeye iko sawa.
Kandi ndatekereza yuko abantu bose bamusuye,
Na ninadhani watu wote ambao wamekuja kumuona,
ntawe Divine yatakiye ngo amubwire ngo ako haramutse.
Hakuna mtu ambaye amelalamika kumwelezea kwamba mahali hapa ndiyo ninasikia maumivu zaidi.
Bigaragaza yuko Divine yari umukobwa w'intwari.
Na imeonyesha kwamba alikuwa ni shujaa.
Yari intwari.
Na alikuwa ni shujaa.
Yuko jewe nyabyaye abana nkiri mutoya cyane.
Mimi nimezaa watoto wangu nikiwa mdogo sana.
Yashatswe ndi muto.
Na nimeoleka nikiwa mdogo.
Mbyara nkiri mutoya.
Nikazaa ningali mdogo.
Mbese nkurana n'abana banje.
Ni kama nimekuwa pamoja na watoto wangu.
Abatatuzi bageze bagira ngo none turi amasista.
Wale ambao hawakukuwa wanatujua walikuwa wanadhani ni mdogo yangu.
Niwe wa kabiri.
Na alikuwa ni mtoto wangu wa pili.
Ariko yari yarakuze cyane.
Na alikuwa amekuwa sana.
Ntawageze umenya imyaka afite.
Watu hawakuweza kujua miaka yake.
Kwanje mu butoya nkimubyara.
Kwa sababu hata kuanza utoto wake, akingali mtoto wa miaka 3,
Agifite imyaka 3, ugezweho ni kumwana w'imyaka nk'ine.
Ulikuwa unadhani ya kwamba ni mtoto wa miaka 4.
Yuko Divine ntabwo yigeze kungora kuva akiri umwana.
Kwa sababu Mtoto wangu hajanisumbua hata utoto wake, Hata siku moja.
Habe n'umunsi n'umwe. Yuko nkaba nshima Imana yuko Imana itanyeretse kuko Divine agomba gupfa.
Ninashukuru kwa sababu Mungu hajanionyesha kifo cha Divine siku zote.
Niyo mpamvu nakomeye.
Na niyo sababu nimeweza kuimarika.
Yuko ije kunyereka kuko Divine azapfa,
Na ingekuwa Mungu amenionyesha kwamba atakufa, Sijue kama ningekuwa hivi.
ntabwo imba ameze gutya. Ariko ndakomeye.
Lakini kwa sasa ninawashuhudia kwamba mimi naimarika.
Namwe mukomere.
Na nyinyi mfarijike.
Kaba mbwiye ikanisa ryacu ngo mukomere.
Kanisa lifarijike.
Umuhana bakomere.
Kijiji chetu cha Rongai ifarijikeni.
Inshuti za Divine zikomere.
Rafiki za Divine mufarijike.
Kandi ziko afite inshuti nyinshi.
Na ninajua ana marafiki wengi.
Ikibereka ko afite inshuti nyinshi kandi abamukunda.
Kile kinaweza kuwaonyesha kwamba na rafiki wengi.
Mu mwanya tuje kwicara ndabahamagara.
Nikitaka kukaa nitasimamisha wale rafiki zake.
Yuko saba hano Rungaye gusa.
Na tena si wa Rongai peke yake.
Abo bana bamwe ni abagasarani.
Watoto wamoja ni wa Kasarani, Wengine ni wa Kitengela.
abandi ni abagitengera. Sinzi amenye bazaturuka naje.
Na mimi sijua watoto walikuwa wakitoka wapi kuja kumuona Divine.
Yuko nageze numva havugana nabo.
Nilikuwa nikisikia akiongea nao.
Kubera jewe ndi umuvyeyi.
Kwa sababu mimi ni mzazi.
Ngahita mubwira ngo uri mutoya.
Ninamwelezea wewe ungali mtoto mdogo.
Komeza n'ishuri.
Endelee na shule.
Ubwo utangiye kugenda uvuga kuri telefone.
Unaanza kuongea mambo kwa simu.
Tejo n'ejo bundi woje gushaka.
Na kesho na kesho yako unaweza kuwa na mafikiri ya kuoleka.
Ndamubwira turi mutoya mwana wanje.
Ninamwelezea ungali mtoto mdogo wa mtoto wangu.
Umukobwa mwiza.
Na ungali mtoto mzuri.
Nta bwoba bwawe.
Sijakuwa na hofu kwa maisha yako.
Uzitonde wige.
Nenda pole pole usome.
Urangize ishuri.
Na umalize masomo.
Uzoshakwa neza.
Na utaoleka vizuri.
Nyuma nsubiye inyuma.
Nikirudi nyuma,
umunsi mvuga ngo Divine yagwaye,
siku niliposikia nimesema ya kwamba Divine amegonjwa,
hari manyana yanje twavuganye ari hano.
Kuna
manyana yanje
baba yake na mkwe wangu.
Ndamubwira ngo nyagwajije umwana.
Nikamwelezea nimegonjesha mtoto.
Atarambaza uwo ari we.
Kabla hajaniuliza ni nani,
yamambwira ngo se wa mukobwa wawe mwiza ni wagwaye.
Akasema ni ule mtoto wako mzuri.
Ndamubwira ngo nyine wagwaye.
Nikasema ndiyo ni yeye.
Ndabimenya kuko abantu bose bazabona kuko Divine ari umukobwa mwiza.
Hiyo siku nikajua kwamba mtoto wangu watu walikuwa wakiona kwamba ni mtoto mzuri.
None kuri ubwo ndakomeye.
Kwa hiyo nimeimarika.
Yuko umukobwa mwiza yagiye.
Kuko kwa sababu msichana mzuri mrembo ameenda.
Yuko nta bwoba.
Si hofu.
Mfite abana benshi.
Nina watoto wengi.
Ni ukuvuga ngo Debora wenyine.
Ni Debora yeye mwenyewe.
Arimo batatu.
Na ako pamoja na ako ndani watu watatu.
Debora wenyine arimo batatu.
Debora ako na watu watatu.
Basanga abandi batatu.
Ya, napokuta wengine watatu ambao nimekuwa nao.
Aba ni batandatu.
Hao ni watoto 6.
Ariko si abo bonyine.
Na sio hao wenyewe.
N'abo bose navuze mpamagara mu mwanya.
Na hata hao watoto wengine ambao ni marafiki ni watoto wangu.
Nabo ni abana banje.
Nao wamegeuka kuwa watoto wangu.
Ni abana banje.
Ni watoto wangu.
Yuko ntaco nzobaburana.
Kwa sababu sitakosa chochote, kwa sababu niko pamoja nao.
Yuko nabanye nabo.
Kwa sababu nimekuwa nao.
Baranyegera.
Wakanikaribia.
Begera Divine.
Wakakaribia Divine.
Bamukorera ivyo bakagombye kumukorera.
Wakamtendea mambo ambayo yamestahili kumfanyia.
Kamushiki wabo.
Kama dada zake.
K'inshuti ziwe.
Kama marafiki zake.
Ndabashimiye aho mwicaye.
Ninawashukuru mahali ambapo mmeketi.
Ariko ndabahamagara nije kwicara.
Na kabla sijakaa nitawaita Na msimame hapa pamoja nami waone.
kugira ngo bababone. N'abavyeyi babavyaye.
Na wazazi ambao wamewazaa Wana baraka.
bafite umugisha mwinshi. N'abazabashingira.
Na wale ambao wataoleka na nyinyi Wana baraka.
bafite umugisha mwinshi. Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki.
Nkaba ngiye gushimira
Ninataka kushukuru Kushukuru familia yangu.
umuryango wanje. Yashatswe mu muryango udasanzwe.
Nimeoleka kwa familia nzuri ambayo inapendana.
ikundana, Hari bumwe iza ntahura nkavuga ngo none nuko nabagiyemwo ndi mubyara wabo.
Kuna wakati mmoja nasema kwa sababu nimeenda kwa hii familia na mimi ni kazini wao.
Bumwe naratekereje mbona kuko niyenda ariyo mpamvu.
Wakati mmoja nilikuwa nikifikiria inaweza kuwa ndiyo sababu ya kunipenda na kunijali.
Divine agwara,
Mtoto wangu alipogonjwa,
ntabwo Divine yabuze ikimuvuza.
Hajakosa pesa za matibabu Hata siku moja.
habe n'umunsi n'umwe. Kujya bagumye kuvuga tutagiye dutinda tuguma guca mu bitaro byinshi.
Gisi wamesema hizo hospitali zote ambazo tumepitia, Amepitia kwa hizo hospitali zote.
Divine yaziciyemo. Kandi guca muri ivyo bitaro
Kupita kwa hizo hospitali Ni pesa nyingi.
ni amafaranga menshi. Sinzi nimba bayakusanye kugira ngo babibabwire.
Sijue kama familia yameweza kukusanya pesa zote ambazo wametumia ili wawaelezee,
kubera ni nyinshi.
Kwa sababu ni nyingi.
Iyo aje kuba amafaranga azacungura umuntu ntapfe,
Ingekuwa pesa zinaweza kumkomboa mtu asikufe,
Divine ntaba yapfuye.
Mtoto wangu angekufa.
Kandi iyo Divine aje gufata aravuwe,
Ingekuwa mtoto wangu amekufa bila kuweza kutibiwa,
cyavuze ngo avugwe ku bitaro bikomeye,
wala tibiwa kwa hospitali ambazo ni nzuri, Ningehuzunika.
mba narababaye. Ariko igitumye nkomeye,
Lakini ninafarijika kwa sababu
yuko Imana izi ikora ivyo ishaka.
Kwa sababu Mungu anatenda yale ambayo anataka.
Ntabwo Imana yakora ivyo dushaka.
Na Mungu hawezi kufanya mapenzi yetu.
Iyo ije kuba Imana izi ikora ivyo dushaka,
Ingekuwa Mungu anafanya mapenzi yetu, mtoto wangu ameombewa, mtoto wangu ametibiwa, marafiki wamekuja kumuona, wengi wamemulilia, wengi wamemwombea,
Divine yarasengewe, Divine yaravuwe, inshuti zaramusuye, abantu bose baramuririye, abantu bose baramusengeye, ariko kubera Imana yamukunze,
lakini kwa sababu Mungu amempenda Akamubeba.
iramutwara. Niyo mpamvu nakomeye.
Na ndiyo maana ninaimarika.
Kandi niyo mpamvu twamenye Imana.
Na ndiyo maana tumejua Mungu.
Nkaba nshimiye
Ninashukuru
baramubanje bari hanze.
Familia ya mzee wangu, mabradha zake ambao wako nje Marekani.
bari hanze, Nkaba nshimiye Ruganzu uri Kinshasa.
Ninashukuru ndugu Ruganzu ambaye yuko Kinshasa.
Ndagenda mvuga bukeya, Dema yaravuga cyane.
Nitajaribu kugusia kidogo, najua ndugu yangu atakuja kuongea zaidi.
Kubera bageze baka amafaranga ari 50,000.
Kwa sababu walikuwa wamenitumia pesa mingi kila wakati, wakati mmoja 50,000,
ari 700,000 bahamagaje,
wakiniitisha 700 wanatuma.
Uwo munsi turi ku bitaro,
Hiyo hiyo siku tukiwa hospitali,
bayaka bagahita bayohereza.
Wakiomba pesa fulani wanazituma.
Ni ukuvuga ngo abaramubanje ntibasanzwe.
Ndugu zangu hawa mabradha wa bwana yangu ni watu wa maajabu,
yuko bakoze ivyo Isa Divine yakagombye gukora.
Wametenda kile baba yake na Divine angefanya.
Ntacyo batakoze,
Hakuna kitu ambacho hawakufanya, Hata kitu kimoja.
habe na kimwe. Ntacyo nobashinja,
Siweze kuwalaumu Hata kitu kimoja.
habe na kimwe. Baramubanje twari turi kumwe.
Ndugu zangu ambao tulikuwa nao hapa,
Pasiteri na Safisto,
mchungaji Reverend Kaida pamoja na baba yake Fisto Nyakagabo, wamekuwa pamoja nami
bambaye hafi, kandi barantangaje.
Na wamenishangaza sana.
Nta munsi n'umwe bitotombye, habe n'umunsi n'umwe.
Sijasikia siku moja wakijilaumu, Hata siku moja.
habe n'umwe. Najanye nabo ku bitaro.
Tumeenda pamoja nao hospitali.
Turajana nabo.
Tumeenda pamoja nao.
Ntibacogora.
Hawajakata tamaa.
Ntibacoka.
Hawajachoka.
Tuba tugira ngo turwanire ubuzima bwa Divine.
Na tulikuwa tukipigania maisha yake yawe mazuri.
Yuko Divine twari tumutezemo byinshi.
Na tulikuwa tunatarajia mengi kwa Divine.
Hanyuma yaho isafise kubera atagira umwanya.
Siku ambazo ndugu Nyakagabo hakupata nafasi,
azakora.
Alikuwa akifanya kazi.
Tukajana na pasiteri.
Tulikuwa tukienda na mchungaji.
Pasiteri sinabona uko namubabwira.
Mchungaji siwezi nikasema kuhusu yeye.
Pasiteri ntasanzwe.
Si mtu wa kawaida.
Yuko yandinze umwanya munini kuri stage.
Amenisubiri masaa mengi kwa stage.
Twebwe abagore ntituba dusohoka mu nzu.
Mnajua wamama kutoka kwa nyumba inakuwa ni ngumu kidogo.
Ariko ntiyitotombye.
Lakini hajakata tamaa.
Arantangaza.
Amevumilia, akanishangaza.
Nyabitekereje yaje kuba ari nka gisirikari.
Nimejaribu kufikiria ingekuwa ni yeye angekuwa ni jeshi.
Iyo aje kuba ari mu gisirikari.
Ingekuwa yeye iko mwanajeshi,
mba naramwongereje amapeta.
Ningemupatia grade.
Mba nyarazimwongereje.
Ningemupatia grade.
Ariko grade zo mu isi n'izicubahiro
lakini za dunia ni za muda.
Ariko Imana yo mu ijuru,
lakini Mungu wa mbinguni, ambapo mahali ninaposimama,
ahagaze, imirimo yakoreye Divine,
kazi ambazo umezitenda kwa Divine,
Imana yo mu ijuru,
Mungu wa mbinguni akupatie baraka.
izokumpera umugisha, Jewe ntaco no guheza.
Mimi siwezi nikakupa chochote.
Wageze aho umubwira turi kumwe ngo nakira uzomuheka.
Umefika kwa kiwango cha kumwelezea kwamba kipona utaweza kumbeba kwa mgongo.
Ntakutagize.
Na hakuna kitu ambacho haujafanya kuhusu mtoto wangu.
Ntakutagize.
Umefanya chochote kwa mtoto wangu.
Ariko Imana yo mu ijuru
lakini Mungu wa mbinguni akubariki sana na baraka tele.
akumpera umugisha, mwinshi utagabanyije, Nkaba nshimira muramu wanje.
Ninashukuru kwa ndugu yangu
uvuye Amerika kujya bavuze
ambaye ametoka Amerika.
Simpamenya ahantu ari.
Ari iruhande rwawe.
Nkaba nshimira muramu wanje.
Ninashukuru kwa ndugu yangu ambaye ametoka Marekani, ni shemeki yake.
Ni ukuvuga ngo uyu muramu wanje ntasanzwe.
Huyu shemeki si mtu wa kawaida.
Kuvuga ngo mwumve namwe yavuye kubera ku bwa Divine.
Mnasikia kutoka Marekani kwa sababu ya kuja kumuzika.
Ni ukuvuga Divine ntasanzwe.
Ni kama mtoto wangu si wa kawaida.
Ntabwo asanzwe.
Si mtoto wa kawaida.
Kugira ngo atekereze kuvuga ngo ntiyoreka guherekeza Divine.
Akaona ni vizuri hawezi kuacha kuja kumsindikiza mtoto wetu.
Ndagushimiye muramu wanje.
Ninakushukuru ndugu yangu Shemeki.
Imana yo mu ijuru,
Mungu wa mbinguni
itazikiranirwa,
ambaye hazikiakiwi, umetoa pesa,
watanze amafaranga, n'abandi mwari muri kumwe mwese murafatikanya,
pamoja na wengine ambao mlikuwa pamoja nao,
mwaritanze mwamubwira ngo mucungure Divine,
mmejitoa kwa sababu mumkomboe ndugu Divine, kwa sababu ya upendo mwingi,
kubera kumukunda, kubera ari umukobwa mwari mutezemo byinshi,
kwa sababu mlikuwa mnatarajia mengi kwake, Lakini haikuwezekana.
ariko ntibyakunze. Ariko kubera imirimo wakoze,
lakini kwa kazi ambazo umezifanya pamoja na ndugu zako wengine,
na bagenzi bawe, abo ntazi, n'abo nzi,
wenye sijui, na wale ambao ninajua, Mungu wa mbinguni
Imana yo mu ijuru, izokumpera umugisha,
awape baraka,
izogere ku bana bawe,
na baraka hizo zifike kwa watoto wenu, hata kwa wajukuu, na vijukuu.
no ku buzukuru, no ku buzukuruza, Nkaba nsubiye inyuma.
Ninarudi nyuma.
Ngiye gushimira uyu muramukazi wanje turi kumwe.
Ninashukuru kwa sister huyu ambaye tuko pamoja naye.
Uyu muramukazi wanje ntasanzwe.
Huyu sister si mtu wa kawaida.
Hari ukuntu baza bavuga ngo ni ukuvuga kubera amarangamutima.
Kuna wakati mtu anaongea kwa sababu ya emotion,
ariko n'abandi baraza kumubabwira.
Lakini najua na watu wengine watakuja kumuongea.
Twebwe ntituba tumufata nka muramukazi wacu.
Sisi hatumchukue kama sister yetu, kwa sababu hatujamuona baba mkwe.
yuko tutabonye data bukwe, Twabonye amahirwe.
Hatujabahatika kumuona baba mkwe.
Ariko uyu nguyu tuba tumufata nka data bukwe.
Na huyu ndiye amebaki kama baba mkwe.
Ntabwo tuba tumufata nka muramukazi wacu.
Na hatumchukue kama sister in law.
Habe n'umwe.
Hata siku moja.
Habe n'abagabo bacu.
Hata wazee wetu Na walikuwa wakimchukua kama baba yao.
niko bagazamufata. Baramwubaha.
Wanamheshimu.
Kubera aza bakorera byiza.
Kwa sababu amewatendea mambo mengi.
Ni ukuvuga ngo Divine agwara,
Divine wakati alipogonjwa,
muramukazi wanjye yarantangaje.
Huyu sister amenishangaza.
Bageze bohereza amafaranga,
Walikuwa wakitoa pesa,
cabuze buca bayohereza.
Wala siku ya kutuma pesa
Ni ikintu ntazibagirwa mu buzima bwanje.
Ni kitu ambacho siwezi nikasahau katika maisha yangu.
Akampamagara,
Ananiita,
akambwira ngo ejo tuzohereza amafaranga.
Ananiambia kesho tutatuma pesa.
Tukaze utekereza amafaranga y'umwana ava,
Usiongeze kufikiria mahali pesa zitatoka,
yuko amafaranga ariho,
kwa sababu pesa zipo Na pesa tutazituma.
amafaranga turayohereza. Ni ukuvuga ngo uyu muramukazi wanje ntasanzwe,
Si mtu wa kawaida, Ni mtu wa maana wa thamani.
ni uw'agaciro kenshi. Aza dukorera imirimo
Anatufanyia mambo mengi
iyo basaza be bakagombye gukora,
ambayo kaka zake wangefanya, Lakini yeye anafanya.
ariko azayikora. Yuko ntakiza gikehana habe na kimwe.
Hakuna kitu ambacho kinakosekana.
Bijya byose bakagombye gukora,
Yale yote ambayo wangefanya,
uyu mpagaze iruhande rwanje azayikora.
Yeye huyu ambaye anasimama pamoja nami anafanya kazi hizo.
Nyicaye iminsi myinshi ntaza ncuruza.
Nimekaa siku nyingi sifanye biashara.
Hano muri Kenya murabizi, udafite ugukorera hari ukuntu nyine wumva bi
Mnajua hapa kama ufanye kazi maisha ni magumu,
ariko nta munsi n'umwe nabuze ico ndya,
lakini hatujakosa kitu cha kukula Hata siku moja.
habe na kimwe. Amafaranga yarazaga,
Pesa zilikuwa zinakuja, tunakula, tunavaa,
tukarya, tukambara, tugasa neza.
Tunafanana vizuri.
Nta munsi amafaranga yo kwishyura inzu yabuze,
Hatujakosa pesa za rent.
Nta munsi ifu yabuze mu nzu,
Hakuna siku ambayo tumekosa unga kwa nyumba.
Nta munsi amasukari yabuze.
Hakuna siku tulikosa sukari kwa nyumba, na yote tumeyaona kwa sababu yake Na wengine.
Zose twarabibonye kubera impamvu ziwe n'abandi. Ni ukuvuga ngo dema y'Imana yo mu ijuru
Sister, Mungu wa mbinguni, yale ambayo nayoyatenda, mimi ninaongea kidogo, lakini Mungu wa mbinguni akupe baraka,
ibuze ukora, jewe ndabivugaho bukeya, ariko Imana yo mu ijuru izoguheza umugisha, uzogera ku bagukomokaho bose,
ufike kwa wale wote ambao ni watoto wako na wajukuu,
yuko uzi ukora imirimo nk'imwe Dorcas yageze.
Kwa sababu nimeona kazi zako ni kama zile za Dorcas ambayo Biblia inasema.
Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha mwinshi utagabanyije,
Na Mungu akubariki, ambayo ni baraka tele.
Reka nshimire basaza banje.
Wacha nishukuru kaka zangu,
Nshimiye basaza banje baje kundeba,
kaka zangu ambao wamekuja kuniona, wamekuja nyumbani,
baza mu rugo, baza ku bitaro.
Wamekuja hospitali.
Ntaco nabona nobaheza.
Siweze nikawapate kile cha kuwapa.
Ni urukundo mwanyeretse rw'umwishwa.
Mumenionyesha upendo.
Gusa umwe ntawe uri hano,
Mmoja hayuko hapa,
ariko urukundo mwanyeretse kumwishwa,
lakini upendo ambao mumenidhihirisha na kudhihirisha mwipo wenu, Mungu wa mbinguni ambaye haziakiwi Awabariki.
Imana yo mu ijuru itazikiranirwa izobampera umugisha. Turacunguza umwanya
Tunakomboa muda Kwa sababu ya watu ambao wataongea ni wengi.
kubera abavuga ni benshi. Hari abantu toreka gushimira.
Kuna watu ambao siweze nikaache kushukuru.
Reka nshimire abantu ba Rongai.
Wacha nishukuru watu wa Rongai.
Abantu ba Rongai ntibasanzwe.
Watu wa Rongai si watu wa kawaida.
Abantu ba Rongai ntibasanzwe.
Watu wa kawaida wa Rongai si wa kawaida.
Kwanje ku bakobwa, kwanje ku basore, kwanje ku bamama, baransuye uko bashoboye, Baje ku bitaro, baje mu rugo.
Kuanzia kwa wasichana, kwa vijana, kwa wamama, wameniona jinsi walikuwa wameweza. Wamekuja hospitali, Wamekuja nyumbani.
Sinovuga amazina yabo ngo mbamenye.
Siwezi nikataja majina ili niweze nikayajue, Ni wengi.
Ni benshi. Imana yo mu ijuru, abantu ba Rongai,
Lakini Mungu wa mbinguni, watu wa Rongai,
abantu ba Rongai,
watu wa Rongai,
Imana yo mu ijuru itazikiranirwa
Mungu wa mbinguni ambaye haziakiwi awabariki Na tele.
ibampera umugisha kandi mwinshi. Hari abandi bantu ntagomba kureka gushimira.
Kuna watu wengine ambao siwezi nikaacha kuwashukuru.
Hari Papa Chance,
Kuna Baba Chance, kuna mchungaji Gasore,
hari Gasore, hari Papa Sore,
kuna Papa Soleil,
hari Mushambaro bavuga.
Na mimi ambayo ninaongea.
Abo bantu ntibasanzwe kuri njyewe.
Watu hao wamekuwa watu ambao si wa kawaida kwangu,
Bambaye hagufi.
Wamekuwa karibu yangu.
Gasore we na Papa Chance,
Mchungaji Gasore pamoja na Baba Chance na Papa Soleil.
na Papa Sore, Sinzi ko mpamvuga amazina mukabamenya.
Sijue kama ninasema hivyo mtawajua.
Ni abapasiteri banje.
Ni wachungaji wangu.
Ndabubaha cyane, niyo mpamvu ntambavuga mu izina.
Ninawaheshimu, ndio maana sisemi majina yao.
Ariko n'aba mpamvuga mu izina si uko ari ukubasuzugura.
Na wengine ambao nimesema majina si kwa sababu ya kuwadharau.
Abo bantu mpamvuga bagenze amajoro kubera Divine.
Au ambao nimesema wametembea usiku kwa sababu ya Divine.
Bagenze umugoroba kubera Divine.
Wametembea jioni.
Imbeho yarabakubise.
Baridi imewapiga.
Inzara yarabariye.
Njaa imewauma.
Kubera impamvu za Divine.
Kwa sababu ya Divine.
Ntaco nabona nobaheze.
Sina kitu cha kuwapa.
Ariko Imana yo mu ijuru, itazibura ukugira,
lakini Mungu wa mbinguni, ambaye hazihakiwi, Atawapa baraka Ambaye ni baraka tele.
izobampera umugisha. mwinshi utagabanyije. Kaba nshimiye Bishop wacu.
Nashukuru Bishop.
Bishop yaransuye.
Bishop amekuja kuniona.
Ni ukuvuga ngo Divine ntasanzwe.
Divine si mtu wa kawaida.
Bishop yaransuye.
Bishop amekuja kuniona Mara nyingi.
ingenzi nyinshi. Ku bitaro.
Hospitali.
Ntako atagize.
Hakuna kitu ambacho hajafanya.
Yatanze n'ivyiwe.
Ametoa pesa zake.
Atanga n'umwanya.
Ametoa muda wake.
Ni ukuvuga ngo Bishop, mu cyubahiro cyawe,
Mchungaji Bishop, kwa heshima zako, Mungu akubariki.
Imana yo mu ijuru Ikumpera umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Ikumpera umugisha mwinshi.
Mungu akubariki sana.
Utagabanyije.
Ambayo ni baraka tele.
Kuri ubwo ngubwo,
Kwa hiyo,
navuze ngo nimumara kuvuga,
nimesema mkimaliza kuongea,
ndahamagara ba bana nababwiye.
Nitaita wale vijana, wale watoto wangu wengine.
Ikindi nari ngiye kwibagirwa.
Kitu ambacho nilikuwa nisahau kidogo.
Nsubiye inyuma bukeya.
Ninaporudi nyuma,
Nshimiye Papa Sara.
Ninashukuru Papa Sara.
Nahaguruke mu cyubahiro cyo mumurebe.
Kwa heshima zake asimame mumuone.
Papa Sara ni se wa Divine.
Papa Sara ni baba yake ya Divine.
Abatamuzi,
Wale ambao hawamjui,
ariko sinzi ari mba batamuheza umwanya.
Sijue kama atampatia muda.
Ariko bagomba kumuheza.
Nilikuwa ningeomba wampatie muda.
Kubera Papa Sara ni se wa Divine.
Kwa sababu ni kama baba yake na Divine.
Tukiri kuri Goma,
Wakati tulikuwa tukiishi Goma, Yeye ndiye alikuwa akimlipia shule.
Papa Sara ageze amwishyurira ishuri. Abatamuzi ni umukwe wacu.
Wenye hawamjui ni mkwe wetu.
Kandi ni se wa Divine.
Na tena ni kama baba yake na Divine.
Divine yageze afata amanota menshi.
Divine alikuwa akipata pointi nyingi.
Icyantangaje,
Kinachonishangaza,
akamuhemba akamugurira jus.
Na alikuwa anakuja anampatia Juice.
Za soda. Woba wishyura umuntu ku ishuri,
Unalipia mtu shule,
yasohokana amanota menshi ukongera ukamuhemba.
na Akipita alafu nakuja tena unamubariki.
Ni ukuvuga ngo Papa Sara,
Papa Sara,
Imana yo mu ijuru, Papa Sara,
Mungu wa mbinguni
izokumpera umugisha.
Akubariki.
Ahari niyenda usigira ngo njewe naribagiwe.
Nadhani ya kwamba mimi nimesahau.
Ntabwo nokwibagirwa.
Siwezi nikasahau.
Ahubwo nari nakubuze mu rugo.
Na hata nilikuwa nimekukosa kwa nyumba.
Hari umuntu natumye.
Kuna mtu nilikuwa nimemtuma.
Kavuga ngo se Papa Sara ntiyabimenye ko umukobwa we yapfuye?
Nikasema kweli haujajua kwamba mtoto wako amekufa?
Ariko warabimenye.
Lakini najua umejua.
Kuba nawe wageze aho ngaho,
Na kuwa we umekuja siku ya leo, Mungu akubariki.
Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha. Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha.
Mungu akubariki.
Nkaba nshimiye n'ishuri yigira.
Ninashukuru shule ambalo anasoma na
Umubyeyi we yicaye hari, umukuru w'ishuri.
Mkurugenzi wa shule yuko hapa.
Ni umubyeyi wa Divine.
Ni mzazi wake wa Divine.
Ni umubyeyi wa Divine.
Ni mzazi wake kweli.
Kimwe nanje.
Kama mimi.
Yuko umuntu mbese ukwigisha ishuri,
Yule ambaye anakufundisha masomo,
ntahatandukanye n'umubyeyi wakubyaye.
Hakuna utofauti na mzazi wako ambaye amekuzaa.
Kuba yari yarafashe Divine,
Kwa sababu alikuwa amemchukua Divine,
akamwigisha,
akamsomesha,
ariko Imana ikaba itabikunze,
na Mungu hajapendelea kuishi naye, Na Mungu akamchukua.
ikaba yamutwaye. Ni ukuvuga ngo imirimo nawe yakoze,
Kazi ambazo na nyinyi mmezifanya kama shule,
Imana yo mu ijuru, nabonye abarimu biwe,
Mungu wa mbinguni, nimeona walimu wake,
nure mukuru nyine w'ishuri,
nimeona mkurugenzi wa shule, na wanafunzi ambao wamesoma naye,
n'abanyeshuri, bakeneye guherekeza inshuti ziwe,
na wamependelea kuweza kumsindikiza Rafiki yao.
inshuti yiwe. Ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru ibampera umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni Awabariki sana.
Nkaba nshimiye musaza wanje Runyambo.
Ninashukuru kaka yangu Runyambo.
Sinzi ahantu ari.
Sijue mahali na keti.
Ni ukuvuga ngo umusaza wanje Runyambo ntasanzwe.
Ye Runyambo si mtu wa kawaida.
Runyambo iryo shuri Divine yigiraho,
Shule ambalo Runyambo anasomea, Divine anasoma kwa hiyo shule ya ufanisi.
ishuri Divine yigiraga, Runyambo niwe warimushakiye.
Runyambo ndiye amekuja kutafuta shule hilo.
Ni ukuvuga ngo Runyambo ntasanzwe,
Si mtu wa kawaida.
Yuko yahise abona kuko Divine agomba kwigira kuri iriya shuri,
Ameona ni vema Divine asome kwa hiyo shule, Na ilikuwa ni shule la private.
ishuri rya prive. Aravuga ngo Divine yige,
Akasema Divine asome
kubera yari yaramubwira umutwaro nkamwishwa wiwe.
Kwa sababu alikuwa na mzigo kama mwipo wake.
Aravuga ngo yige kugeza arangije ishuri.
Akasema asome Na mpaka malize masomo.
Ikibatangaje, yageze aje kumwishyurira ishuri,
Kinachowashangaza alikuwa akilipa shule,
akambwira yarayavuyeyo.
Ananiambia akishamaliza kulipa shule hilo.
Akampamagara ngo se wamenye ko nari Umwe nkamubwira ngo uriya mama w'ishuri yambwiye.
Kulipa. Ni wakati mmoja ninamwelezea mkurugenzi ameniambia, Wakati mwingine ninamwelezea sijajua.
Ubundi nkamubwira ngo ntiyambwiye. Ni ukuvuga ngo musaza wanje Runyambo,
Kaka yangu Runyambo,
ni ukuvuga ngo ntusanzwe,
najua wewe si mtu wa kawaida,
ntaco nabona no guheza.
Na siweze kupata kitu cha kukuweza kukulipa.
Icyo twakagombye gukora,
Kile ambacho tungekulipa,
icyo twakagombye gukora nk'ababyeyi,
kile ambacho tungekifanya sisi wote,
icyo nawe wakagombye gukora,
na kile wewe ungekifanya Na umekifanya.
waragikoze. Ni ukuvuga ngo Imana yo mu ijuru
Mungu wa mbinguni
azokumpera umugisha mwinshi,
akubariki baraka tele ambayo haipungukiwe, na ifike kwa watoto wako na wajukuu Na vijukuu.
zitagabanyije, zizogera ku bana bawe, ku buzukuru, ku buzukuruza. Imana ikumpera umugisha mwinshi.
Mungu akubariki.
Ni ukuvuga ngo Divine wanje,
Na Divine wangu, na Mungu wa mbinguni
Imana yo mu ijuru imumpera umugisha.
Imubariki.
Yuko sinigeze gukora akazi ko mu nzu nk'abandi bagore,
Sijafanya kazi ya nyumbani kama mama wengine,
yuko mbese bahise bakura nanje ntarakura cyane,
Ni kama tumekuwa pamoja nao,
ariko namandeka akazi ko mu nzu,
nikaacha kazi ya nyumba Kwa sababu nilikuwa na wasichana kwa nyumba, na mkubwa yake kaoleka, naye ameenda akiwa mdogo, lakini nikabaki pamoja na Divine.
kubera nari mfite abakobwa. Uwa mbere arashakwa kuko mubizi, kandi agenda akiri mutoya, ariko nsigarana na Divine, Ankorera imirimo nk'umwana n'umubyeyi.
Amenifanyia kazi zote kama mtoto na mzazi.
Ni ukuvuga ngo ibirebana n'ibintu byo mu nzu, kujya mu biza abafite abana bari nka Divine,
Kwa wale ambao wanajua mambo ya nyumbani na mkiwa na wasichana kama Divine,
tituba turebana n'ibintu by'amasahani,
mambo ya vyombo kwa nyumba, mambo ya kufyagia, Mambo ya kufua.
ibintu byo gukubura, ibintu byo gufura. Ni ukuvuga ngo Divine yabinkoreraga.
Hizo kazi zote alikuwa akizifanya.
Ni ukuvuga ngo imirimo mama yankoreye,
Kazi ambazo mtoto wangu amezifanya,
Imana yo mu ijuru
Mungu wa mbinguni
izamumpera umugisha mwinshi.
Amubariki kwa kazi ambazo amezitenda.
Ntako atagize,
Hakuna kitu ambacho hajakifanya.
Yakoze ibyo yakagombye kunkorera.
Amefanya kazi ambazo angezifanya.
Kandi Divine mubona hano namubonye mukeneye,
Na nimepata akiwa ni mtoto ambaye nilikuwa nikimhitaji.
Mwavuga ngo ese hari uwo bazabona badakeneye?
Mnaweza kusema kuna yule ambaye anapata mtoto ambaye hajamuhitaji.
Kubera akazi se yakoraga,
Kwa sababu kazi ambazo baba yake alikuwa akizifanya,
yari amaze iminsi adataha mu rugo.
Alikuwa ni siku nyingi hakuje kwa nyumba.
Ni ukuvuga ngo nagiye kureba se,
Na nilienda kuangalia baba yake,
amaze imyaka 3
na ilikuwa ni miaka 3 hatuonane na yeye, Na miezi 2.
n'amezi 2. Urumva iyo myaka ni myinshi.
Mnajua hiyo miaka ilikuwa ni mingi, hatukuwa pamoja na mzee.
Biba ngombwa yuko nje kumureba kubera impamvu,
Ikabidi niende nimuone mahali kwenye alikuwa, Kwa sababu ya kazi ambazo alikuwa akizifanya.
kubera akazi yakoraga. Ariko kwari ukugira ngo
Na ilikuwa ifanyike nibaki na mtoto wangu Divine Na wengine.
ngo tuzosigarane Divine n'abandi. Ni ukuvuga ngo umugabo wanje nawe muheza agaciro
Mzee wangu ninampa heshima Kwa kazi ambazo amezifanya.
ku byo yakoze. Yakoze mu gihe cyiwe.
Amefanya kazi zake wakati wake.
Ndamushimiye.
Ninamshukuru.
Nkaba nshimiye abajirani banje.
Ninashukuru majirani ambao tunaishi nao.
Nababonye.
Nimewaona.
Zanejeje cyane.
Imenifurahisha sana.
Mwabonye ukuntu ari benshi.
Mumeona gisi walikuwa ni wengi.
Ni ukuvuga ngo ntibisanzwe.
Ni mnaona si vitu ya kawaida.
Kubera Divine ari umwana usabana n'abantu benshi.
Kwa sababu mtoto wangu alikuwa akiwasiliana na watu wengi.
Ntabwo yageze agira ngo ni Umukenya.
Hakukuwa na chagua kabila wala ukoo.
Hose yageze ahatorera.
Na watu wote walikuwa ni marafiki zake.
Niyo mpamvu mwabonye abantu bangana gutya.
Na ndio sababu mmeona watu wengi hivi.
Ni ukuvuga ngo abajirani banje, Imana yo mu ijuru ibampera umugisha.
Majirani wangu, Mungu wa mbinguni Awabariki.
Mwasize utuzi,
Mumeacha kazi zenu, mumefunga duka kwa sababu ya Divine.
mwafunze amaduka kubera impamvu za Divine. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha mwinshi.
Mungu wa mbinguni awabariki. Baraka tele.
Ni ukuvuga ngo Divine,
Divine,
mbere ntarasezera,
kabla sijaaga,
kabambwiye abadamu b'abasirikari bari hano,
ninaambia wamama ambao walikuwa ni wamama wa jeshi, nilikuwa nikiwafariji, Nami ninasema poleni kwa sababu nami nimefarijiki.
kababwira ngo mwihangane, naje ndihanganye. Murabizi kuko umwana w'umusirikare adasanzwe.
Na mnajua watoto wa wazee hao
Tibasanzwe.
Si watoto wa kawaida.
Tuza tubabona tutavyiteguye kuko tubagira.
Tumewaona wakati mwingi hatukuweza kuwategemea.
Ariko mwihangane, naje nihanganye.
Na mfarijike, Nami nimefarijika.
Kandi nababonye ku bwinshi.
Nimewaona kwa wingi.
Imana yo mu ijuru ibampera umugisha
Na Mungu wa mbinguni awabariki.
mwinshi.
Baraka tele.
Divine,
Divine,
Imana imuheze uburuhukiro budashira.
Mungu amupe mapumziko mema.